As the battle for the mountain continues to intensify, President William Ruto today toured Meru County, sharing the same air with his arch-rival and former Deputy President Rigathi Gachagua, the two battling for the soul of Mount Kenya East. The head of state took a swipe at the opposition, dismissing their one-term campaign, promising to show them dust come 2027.
Nitasimama kidete. Hawa majamaa hawa, nitawashughulikia asubuhi na mapema. Mtu hana mpango, ati kazi yake Kasongo, oh Ruto must go, oh one term. Hana mpango ya ajira ya hawa vijana. Huyo ndio mtu utashindana na yeye? Hata nyinyi mkinipima hivi, watu tutawasukuma nyumbani asubuhi na mapema sana.
Ruto, while showering praise on his deputy Kithure Kindiki, dismissed Gachagua's tenure, falling short of calling him incompetent.
Huyu deputy wangu huyu Professor Kithure Kindiki, at least for the first time niko na mtu ambaye anaelewa kazi inaendelea namna gani na anasaidia kusukuma hiyo kazi. Sio mtu pang'ang'a tu.
And as the question about his wealth accumulation mounts, the head of state has come out to defend his assets, majorly his parcel of land, which have become fodder for the opposition politicians on the campaign trail.
Mimi nikihama hapa Meru, kwani Meru si Kenya? Si Meru ni Kenya? Nasikia watu wengine wanatembeza propaganda ati oh, ati William Ruto sasa amekuwa investor Meru. Mimi nikiwa investor Meru iko makosa? Iko makosa? Wakwende kabisa.
The head of state also took a swipe at his former Agriculture Cabinet Secretary Mithika Linturi over failure on his mandate, saying he should have revitalized the coffee sector, promising to weed out cartels in the sector that is undertaking reforms.
Mimi nataka niwahakikishie hiyo maneno ya kilimo, nitahakikisha wakora wote nimewafukuza, mkulima aweze kupata pesa kwa mfuko yake. Si mnajua kuna watu wengine niliwapatia kazi wakashindwa, wakaenda kuungana na makatel, wakaenda kuuza mambo ingine badala ya kupatiana mambo ya mbolea.
Leaders who accompanied Ruto accused the opposition of spreading divisive politics, joining Ruto in dismissing the one-term campaign.
Kuna watu naona wanazunguka hapa wako na madharau kidogo kidogo. My friend, leo ni rais amesimama hapa. Nataka nikuje nisimame hapa peke yangu, ninyoroshane na hao wanaume.
Ruto's Meru tour comes clashes with Gachagua's whose pitching tent in Mount Kenya East, the two stretching the muscles ahead of the 2027 elections.
Wapotee wasipotee.